Afu nimekumbuka kitu Agripina. Unajua tarehe 12 ni siku yangu ya event. Alafu katika budget nimepungukiwa milioni 2. Mpenzi wangu, naomba ni boost kwenye hiyo hela. Alafu unajua nahitaji nipendeze. Sasa mpenzi. Event nimealika watu wengi, watu wakubwa wanakuja. Sasa nikiwa niko rafu hivi hawatanichukulia poa. Baby.
Sawa baby, sijali. Kuna lingine?
Hamna lingine, ndio maana nakupendaga mpenzi wangu. Alafu baby, punguza kula, anza diet bana.
He, we Elia, nimekuona, simama hapo hapo.
Mama mnoko naye amenisikia bango. Sasa baby tunafanyaje?
Sijui, sasa tumpeleke.
Twende tu basi Mungu wangu.
Nimekuona, simama hapo hapo. Hapo hapo, mfalme wa amani Jesus. Elia.
Na mama.
Unatoka wapi na Agripina?
Alikuwa amekuja kunisalimia tu hapa mpita, ndio nikawa ninamsindikiza arudi nyumbani kwake.
Ah, nyie watoto.
Hamna shida, alikuwa tu anapita.
Elia mwanangu, umekengeuka kiasi hicho. Kwa nini unafanya hivi wewe? Si ni jana tu tumetoka kuongea na wewe? Mungu wangu.
Lakini alikuwa tu anapita mama, hamna chochote kibaya.
Anapita huku, mnatokea wapi?
Alikuwa amekuja kunisalimia, anapita anaenda.
Anakuja kukusalimia kama nani? Na wewe hapo unaishi mwanaume peke yako. Na huyu ni mwanamke anakuja kukusalimia kwa makubaliano yapi? Agripina, naomba ondoka. Kesho uje ofisini asubuhi na mapema. Elia, unataka kuniharibia watoto?
Hamna.
Japo na kukutenga lakini usikii.
Alikuwa tu anakuja kunisalimia.
Amekuja kukusalimia?
Eh.
Kukusalimia kwamba unaumwa au unafanyaje?
Hamna, siumwi, alikuwa tu mwenyewe amepita ananisalimia.
Akusalimie wewe kama nani yake? Si ndio huyu Agripina ulisema kwamba anakupa pesa sana ndio maana uko naye?
Yeah.
Kwa hiyo bado uko naye.